So ukipitia kwenye mitandao ya kijamii siku kadhaa, nafikiri kuna moja ya videos ambayo ilikuwa ina trend sana mitandaoni, video ambayo Harmonize alikuwa anakimbia huku nyuma kuna gari ambazo zilikuwa zikimfuata. So hiyo ni moja ya videos ambayo ilikuwa inaongeleka sana. Video hii hapa unayoweza kuiona hapa. Sasa hii videos bado imeendelea kuongeleka sana kwenye mitandao ya kijamii, vitu kama hivi hapo. Lakini hii videos bana, inaaminika Harmonize amekopi. Hii ni moja ya idea ya Jason Derulo akiwa katika challenge ya nyimbo zake. So kama unavyoweza kuona hapa video ya kushoto na kulia. So lakini fans wa kutokea nchini Nigeria bado wameendelea kushusha thamani viwango vya muziki wa Tanzania kutokana na trauma kama hizi hapa ambazo unaziona. So Harmonize inavyoonekana alikuwa amekopi hii idea kwa Jason Derulo. So baadhi ya Wanigeria wameendelea kushambulia muziki wa Tanzania. Utakumbuka ni wiki sasa imepita baada ya Harmonize aposti hii videos kwenye Instagram yake, lakini video hii imepostiwa na baadhi ya peji za watu wa kutokea nchini Nigeria wakiendelea kusema kuwa Tanzania ni copy and paste, yani hatuna muda wa kupoteza kabisa, hatujali, yani tunachukua hapa tunaweka hapa, hakuna utofauti wala hakuna ubunifu wowote. Hata kama una copy kitu cha mtu labda wewe unaweza kuongeza, hiyo hakuna. So wa Nigeria wameendelea kututuhumu kama hivyo kutokana na hii videos ya Harmonize, Huku Jason Derulo hapa Harmonize. Ni kweli kama unavyoweza kuona hizi videos mbili tofauti, hebu zitazame vizuri hizi videos mbili, Kushoto Harmonize, kulia Jason Derulo, huyu ni msanii wa Marekani. Hebu tuambie, je, ni kweli zinafanana hizo videos? Basi utashusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.